Niko hapa na mchezaji wa Tanzania Prisons SAMSON MBANGULA, nizungumze naye mawili matatu, maandalizi yake kuelekea mechi dhidi ya Young Africans na mengine mengi ambayo yanamhusu Samson. Bana, habari?
Shwari, inakuwaje?
Niko vizuri, sijui wewe.
Fresh.
Bana, umetoka kwenye mazoezi, mwili kama umepata joto hivi.
Ya, mazoezi yalikuwa mazuri, nashukuru Mungu tumefanya mazoezi salama, tumemaliza salama. Ya.
Na hii ni asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, jioni au ni asubuhi peke yake?
Nafikiri kwa leo tuna session moja tu ya asubuhi. Yeah.
Nimeshuhudia bana, mimi nimefika mapema hapa kama masaa mawili hivi, mko na Bares uwanjani mnafanya mazoezi. Hii ni kwa sababu mnaenda kukutana na Yanga au ndio kawaida ya Prison kufanya mazoezi muda mrefu namna hii?
Hapana, nafikiri mwalimu anafanyia kazi kwenye mapungufu ambayo yanatokea kwenye mechi zilizopita. Mechi zilizopita tumemiss sana chance. Na kama ulikuwa unaangalia tulikuwa tunafanya sana mazoezi ya scoring. Kwenye sehemu ya umaliziaji ndo tunaonekana tuna lack ya vitu, tuna miss kufunga, tuna miss chances. Kwa mwalimu ameona hilo ni tatizo, ndo maana tumefanya mazoezi muda mrefu pale tangu umefika. Yeah.
Na kwa namna ambavyo naona kuelekea mechi ya Young Africans, timu ikiwa na shida kwenye eneo la umaliziaji, mnaenda kucheza na Young Africans ambayo pengine ina safu ya ulinzi ngumu sana, itakuwaje?
Kosa sio kosa, ila ukirudia kosa ndo kosa. Tumefanya mistake kwenye game zilizopita na nafikiri kwenye mechi inayokuja ukipata nafasi moja unatakiwa kutumia, na usipotumia nafasi hiyo ambayo imeipata, basi mpinzani akipata nafasi atakazozipata yeye atakuadhibu. Kwa ndo ipo hivyo, lakini tunaamini tutafanya vizuri kwenye kila nafasi ambayo tutafanyia kazi. Yeah.
Hivi inapokuwa na kucheza na Young Africans na timu nyingine inakuwa tofauti, eh?
Yeah, lazima iwe tofauti kwa sababu unaenda kukutana na wachezaji tofauti ambao wana quality kubwa na tofauti ya timu nyingine, labda wachezaji wanakuwa kwenye same level na sisi, lakini unapocheza na Young Africans unakuwa unacheza na watu ambao wana wachezaji ambao wako very experienced, ambao wanafanya maamuzi kwa wakati na ukifanya mistake wanakuadhibu kwa wakati. Ni hivyo, tofauti ipo hivyo. Yeah.
Hii sio mara ya kwanza kwa SAMSON MBANGULA kwenda kukutana na Young Africans. Lakini unasema kunakuwa kuna utofauti, na hii ni kwa kila mechi na Young Africans ama kwenye hizi mechi kubwa au inakuwaje?
Kwenye mechi kubwa nafikiri kunakuwa kuna tension ya tofauti. Tofauti na, yani huo ndo uhalisia na ndo ukweli, kwa sababu unavyoenda kucheza na hizo timu unakuwa una pressure ya mashabiki, una pressure ya watu ambao wanazishabikia hizo timu. So ni vitu ambavyo vya kawaida, lakini kwa mimi hapa naenda kwenye msimu wa 4 wa 5 kwenye ligi ni vitu vya kawaida, lakini ukweli ni kwamba unavyoenda kucheza na Young Africans unaenda kuongeza umakini zaidi na unaenda kuongeza utimamu zaidi kwenye kufikiria, kwa sababu mistake utakaofanya yoyote wanakuadhibu uwanjani hivyo.
Hivi unapokuwa uwanjani, najua ni mchezo wa kugusana, ikatokea umemsababishia mwenzako majeraha, baadaye ukagundua kwamba umemsababishia mchezaji mwenzako majeraha, ile wewe mwenyewe unakuwa unapata picha gani?
Kwanza hakuna mchezaji labda tuseme ambaye ana train kufanya madhambi kwa mchezaji mwenzie. Yaani hilo mashabiki wanatakiwa waelewe. Hakuna mchezaji ambaye ana train kufanya madhambi kwa mwenzie. Inatokea kama bahati mbaya uwanjani zinakuwepo. Yaani the same same hata ofisini, ofisini ukifanya mistake inakuwa ni mistake ya kikazi. Na hapa tunapofanya hivi watu wachukulie kwamba ndio ofisi yetu, mistake zinakuwepo, lakini haihalalishi kwamba tufanye mistake uwanjani. Sio kitu ambacho ni muumini sana wa kufanya madhambi uwanjani.
Fanya madhambi.
Alafu ukizingatia na position ninayocheza hairelate na hivyo vitu. Yeah.
Zungumza na baadhi ya mashabiki ambao wanaamini wewe kumfanyia faulo Henock Inonga Baka kwenye mchezo dhidi ya Simba ni kama ulidhamiria. Zungumza nao.
Hicho kitu nishaulizwa sana na waandishi wa habari na nafikiri wewe utakuwa mtu wa tatu wa nne sijui, lakini nilishaomba radhi, nilimfuata Inonga mwenyewe na
Ulimfuata kabisa direct, eh?
ni vitu ambavyo vilishapita. Sasa Inonga sasa hivi amerudi, yuko fresh, anaendelea na majukumu yake.
Kama kamera itakuwa ina zoom vizuri, nitakuonyesha jeraha nililonalo. Hili jeraha sijazaliwa hivi. Sijazaliwa hivi. Kwa hii hapa ni ajali ambayo nilipata uwanjani. Maybe ingepelekea mimi kuacha mpira na nini, lakini ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira, yani mpira ni mchezo wa contact. Kwa kucheza faulo au kuchezewa faulo ni kitu ambacho unexpected, yani hakitarajiwi uwanjani. Ila inatokea umechezewa faulo, imetokea umeumia uwanjani. Umeona? Kwa huu mpira ndio maana unaitwa mchezo wa kugongana.
Na unaweza ukatupa kidogo historia ilikuwaje kwenye hilo jeraha?
Ilikuwa tu tulikuwa tuna siku nzuri kazini, mazoezini, lakini bahati mbaya ikatokea nikaumizwa na mwenzangu. Unaona, ikanipelekea mimi kukaa miezi takribani 4. Unaona. Ikanipelekea mimi kukaa nje kwa muda kama wa miezi 4 hivi, lakini so far sikuwahi kumlalamikia mtu yoyote kwa sababu nimechagua kazi na najua ni mchezo wa kugusana mwilini na bahati mbaya zinatokea. Kwa hiyo ile ilikuwa bahati mbaya, nilimfuata Inonga, nilimfuata afisa habari wa Simba, walikuwa wote pale nafikiri, alikuwepo dokta, alikuwepo meneja wa timu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sikupendezewa navyo, lakini vishatokea, ni sehemu ya ajali kazini. Yeah.
Sawa, tuzungumze kitu cha mwisho kuelekea mechi ya Yanga. Pressure umesema ni kubwa, lakini mnaamini mnakwenda kupata matokeo ya ushindi?
Yeah, tunaamini kama kwenye mpira kuna matokeo ya aina tatu, basi sisi tunaamini pia kwenye ushindi tunastahili. Yeah.
Kwa nafasi yako unacheza nani ambaye anakupa pressure kwenye mechi hiyo?
Hapana, kwa sababu sina pressure, kwa sababu mimi nacheza na mpinzani ambaye nitakutana naye siku hiyo. Kwa mfano kama wewe labda nikikuuliza unajua nani atacheza siku hiyo? Kwenye na mimi ndo hivyo hivyo, sina.
Lakini si unajua kuna yule kama asipokuwepo yule basi atakuwa yule, asipokuwepo yule atakuwa yule.
Hapana, hatuishi kwa kucheza mpira kwa kukisia au kwa kukadiria. Yeyote atakayepangwa unaenda kucheza na mtu ambaye unajua, nikikaa najua weakness ya mtu fulani iko hivi, nikikaa najua ubora wa mtu fulani uko hivi, kwa hiyo tunaishi hivyo kwenye mpira. Yeah.
Sawa. Samson, zungumza na mashabiki wa Tanzania Prisons ambao wanaamini mmebeba bendera kwa ya kuipeperushia Tanzania Prisons.
Mashabiki wa Tanzania Prisons waendelee kuwa karibu yetu kama ambavyo wanafanya siku zote. Sisi bado tunaamini kwenye mapambano na mapambano yetu yanaendelea kwenye kombe la FA na kwenye ligi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wasikate tamaa labda kwamba timu iko kwenye position ambayo hairidhishi. No, sisi tupo tayari kwa ajili ya kupambana kwenye mechi zote zilizobakia mpaka mwisho wa msimu. Ya hapo.
Asante sana. Nikutakie maandalizi mema.
Asante, nashukuru.
Bana mwanamichezo, nilikuwa hapa nikizungumza na Samson Mbangula, nyota kabisa wa klabu ya Tanzania Prisons. Ameelezea hapo mambo mbalimbali kuelekea mechi ya Young Africans, lakini pia tukio lile ambalo limepita yeye dhidi ya Henock Inonga Baka. Kumbe walishaomba radhi na mambo yako sawa sawa. Kwa hiyo mashabiki bana, msiweke vinyongo. Samson ameshamaliza tofauti. Yale ni mambo ya mpira ambayo yanaweza kutokea wakati wowote ule. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security, mabingwa wa ulinzi, bila kusahau Vunja Bei wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.